الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى وكمل السعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا وشرف به الآباء والجدود ملع الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Jalla Jalal kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Allah Jalla Jalal kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahf alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini sisi tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad? Na ukizingatia anatupenda na kulithibitisha hilo ni kile kipindi alivyosema, inna likulli nabiyyin da'wa li ummati, kila mtume alipewa maombi kwa ajili ya watu wake na kafanya hivyo. Na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini mimi ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeweka akiba kwa ajili ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Kwa ajili ya Mtume Muhammad furaha imedumu juu yetu, au imetudumia furaha. Na pale atakapotajwa mtume huyu, wallahi nyoyo zetu zinaburudika, zina nafasika kabisa. Yoyote atakayemshika mtume sawa sawa hana nafasi ya kuwa na njaa wala kuugua wala kuomba chochote. So mtume ni mkombozi wa ulimwengu mzima, ni rahmatul lil alamin. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ana rahmatun muhdatun innama bu'ithtu rahma wa lam ub'ath la'anan. Mimi ni rehma Nimeletwa kwenu bure. Innama kwa adatu hasr, si vinginevyo vyovyote. Innama bu'ithtu rahma, nimetumilizwa kwenu nyinyi kuwa mimi ni rahma. Wala mub'ath la'anan, sikutumwa kuwa mtukanaji na kulani laani. Imam Muhammad Mutawalli rahmatullahi alayhi siku moja alikuwa amekaa na Qudat. Qudat ni jamu ya qadhi, wasomi, na wasomi waheshimiwe. Akrimil ulama, waheshimuni wanawachuoni, wanawazuoni. Fa innahum warathatul anbiya, ndo warithi wa mitume. Lam yuwarithu dinaran wala dirhama, hawakurithi chochote, mashamba na nini. Nahnu maashira al-anbiya la nurath mimma tarakna sadaqa, sisi mitume haturithiwi, tulichokiacha ni sadaka. Warithu ilman, wamerithi maarifa. Na majambo yakiharibika katika jamii, katika society, watu hukimbilia kwa ulama na huleta utatuzi wa mambo. Akaleta challenge kwa Qudhat, akawaambia Mtume alikufa, na siku ya kufa kuna mambo makubwa yalitokea, mengi tu yalitokea. Azikwe wapi Mtume? Kachukuliwa sheria ya nyumbani, azikwe makaburini, azikwe pale alipokufa. Hii ilikuwa ni kauli ya Sayyidina Abu Bakar. Nani yawe imam? Nabiyakum imamun hayyun wa mayyitun fala yaumanna ahadukum. Watu walisali furada katika mengi na kukoshwa kwake, manake wataka kumkosha, ikaja sauti, la taghsiluhu fa innahu tahirun, msimkoshe, huyu ni msafi. Ikaja kauli ya pili, bal faghsiluhu faqad ghusilat al-anbiya'u min qablu, aoshwe, mitume wote waliopita kabla yake walikoshwa. Sayyidina Ali akasema hadha aduwullahi Iblis, alosema ile sauti msimkoshi ni Iblisi lain. Na wa pili alosema bal faghsilu, mosheni, ukijua ni msiba wa mtu mkubwa. Msiba wake ulikuwa ni msiba wa mbingu na ardhi. Innahu akhikum Khadr. Hata Sayyidina Khadr Bali ibn Malakan alihudhuria kwenye msiba wa Mtume Muhammad. Sasa yale maji yaliokoshwa na kina Sayyidina Ali, Muhammad Mutawalli anauliza yale maji yalienda wapi? Katika kutubu siyari tuelezeni basi kama mmeona yameenda wapi. Kama yalikingwa mtuambie, kama yalimwagwa mtuambie yamekwenda wapi, ikiwa hata kucha, hata nywele, hata viatu vya Mtume Muhammad vimehifadhiwa, maji yake wapi yamekwenda? Kila mmoja akipekua haoni. Akasema basi twendeni nyumbani, kesho mkija mtatuelezea maji yamekwenda wapi. Mmoja usiku akamwota Mtume Muhammad, man raani fil manami faqad raani haqqan, ukiniota ni mimi kweli. Kuna njia tatu ukizifanya hata leo ni juu yako kumuota Mtume Muhammad.
Mimi nimefanya, nimemwona mara saba. Mara saba nimemwona. Na kuna hadithi nyingine, man raani fil manami fasayarani haqqan, sini tanfis liyufidu taqrib, anayeniona usingizini atakuja kuniona mubasharatan. Watu wana mtume, wanachuoni wangapi wamekutana mubashara na Mtume Muhammad? We bado hujamuona mpaka sasa katika ndoto, unasubiri nini? Unapataje ukombozi? Hujui mtume ni tib? Basi mmoja alivyomuota akamwona mtume kaja na mtu amebeba taa ya kandili, akamwambia ya Rasulullah, tumeulizwa maji uliokoshwa yameenda wapi? Akamwambia huyo aliobeba taa ya chemli muulize. Yule bwana asema wakati tunamkosha yale maji tabakhara, yakawa mvuke, yakapanda mbinguni, yakatengeneza matone ya mvua, yakadondoka ardhini. Kila alipokuwa likidondoka tone panajengwa msikiti mpaka siku ya Kiyama. He, akaamka usingizini, anakwenda sehemu ile. Imam Sharawi anauliza nani yule bwana? Akasema mimi najua yale maji aliokoshwa alienda mbinguni, yakawa hivi yakawa hivi. Imam Sharawi akasema amma hadha faqad sadaqa, huyu kasema kweli, lakini kuna ilmu mauhubun yuhba min Allah, kuna elimu za kusomeshana, zingine ni karama taulia Allah na mawali wanajuana. Kuna elimu za kupewa tu, kuna adl, kuna kipawa cha kupewa tu. Hii elimu umesoma wapi? Akasema ni kweli sikusoma, ila mubasharatan kaniambia Mtume Muhammad mwenyewe. Akaambia hapo kwa Mtume umetudanganya, haja kuambia Mtume, ila hiyo ni ndoto ulimuota Mtume akaja na mtu ameshika chemli. Kama umesahau nikukumbushe, yule mwenye chemli ndo alikuambia ndivyo sivyo? Akasema wallahi ndo hivyo hivyo, kwani tuliota pamoja ndugu yangu? Akaambia usiulize sana, aloshika chemli mnamjua ni nani? Simjui. Ambia basi si ndo nilikuwa mimi pamoja na Mtume Muhammad. Ambia ha, bimanilta hadhihi almartaba, hii daraja umeipata wapi? Akaambia niltu bikathrati salati ala Muhammad, daraja hii nimeipata kwa wingi wa kumsalia Mtume Muhammad. Kuna kitu nasema, lakini kabla ya hicho, jambo la mwanzo, mtu akikupa pesa amekusaidia, lakini hajakusaidia sana kama yule aliyokupa njia ya kupata hizo pesa zenyewe. Mnasemaje? Ni kweli, hadith wala haraj. Maustadhi tumechoka. Mimi kusalisha Eid al-Fitr, maamuma wakapenda hutuba yangu, lakini mimi sina cha kukila, hali tabani kweli kweli, lakini tumemsahau Mtume Muhammad. Mabana, kama tumemkusanyikia Mtume, sala ya Mtume ndo maisha. Nyumati zilizopita zote wallah, walikuwa wakitaka ushindi, walikuwa wakilitumia tu lile jina la Mtume Muhammad. Mtume ana mambo mengi, yani we kila siku wallahi, kama utaweza kumsalia Mtume mara 1000 tu kila siku, mimi sijui nisemeje, siku naamua kumsalia Mtume Muhammad, yani mchango wa mwanzo ninaosema ni huu. Na ndugu yangu rafiki yangu alinipandikiza fikra hii, marafiki wawili Sheikhan Kabiran Hilali Chaweje Kipozeo na Sheikh Alhad Omar wa Kawambwa. Siku nakutana na Sheikh Walid mbali huko, akanambia wewe fanya fanya tiba, ikiwezekana acha kazi yako iwe tu kumsalia Mtume Muhammad, utaniambia. Nilivyoanza jambo lile, ndani ya wiki nikajikuta na miliki maduka si chini ya 9, mtaji wake si hujui nimeupata wapi, ilikuwa Kiwalani kule kote. Nikasema ni ndoto, ndo yule aliyokuwa akilala na njaa au? Nikazidisha, nilipata safari ya kwenda Moshi, kamsalia Mtume mara 5,000. Habari zake zilikuwa kubwa. Nikanunua gari ya kwanza Kiwalani nzima nilikuwa nayo mimi peke yangu, mitaa ile yote nikaambukiza. Kiwalani ikalindima na sala za Mtume Muhammad. Juzi juzi mtu mmoja katoka Mwanza, si Muislamu, kaja kuchukua baadhi ya adhkar na sala yale makhariji anavyozitamka, anavyonitajia ile salatu Ibrahimia, mimi nachanganikiwa. Mwisho wa siku ananipa zawadi nyingi. Baada ya kunipa zawadi hizi, anaambia anamiliki maduka, lakini hii yote ni baada ya kuifuatilia sala ya Mtume Muhammad. The end ananiambia sio Muislamu, kafaidika na Mtume Muhammad. Wallahi, mama mmoja ametoka Sudan Kusini, si Muislamu, amekuja kampatia dua, nikamwekea mbele Mtume Muhammad, katamka nyiradi zile. Wallahi, kaenda Sudani, mambo yake mabaya yalikuwa yamefunga kiserikali yakafunguka. Akaniletea milioni 15 za Tanzania, akanambia ustadhi, ukinishukuru utanikosea, hii ni mwanzo tu, naenda narudi, hicho nitakachokupa cha pili ndo unishukuru. Milioni 15 nsimshukuru. Ambia amemshika Mtume, amepata matilionea. Juzi ananipigia ambia nataka kuja, niko Kenya, wacha nikuambie Mtume ana miujiza hivi sasa nimesilimu. Na Ramadhani ya mwaka huu tumefunga naye. Hii ni sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jambo la kwanza, maustadh, tushikamane na Mtume, tumsifu, tumwenzi, tumtangaze, tumfuate, tumfuate. Na hii ndio ilikuwa kazi ya masahaba. Inna Allaha, hakika yeye Allah, wa malaikatahu, na malaika wake wote. Maanake useme hivi, presidenti wa Tanzania na mawaziri wake wanamtembelea Sheikh Othman Michael, unaona pamekaaje hapa? Allah na mtume na malaika wake yusalluna ala nabii, fi'lun yufidu istimrar. Sikuulizi, usiniulize walianza lini, lakini mpaka sasa ila qiyami saa wanamsalia mtume. Ikaja amri ya ayyuhalladhina amanu, waumini sallu, la kwanza wasallimu taslima, mawili haya, nyinyi msalieni alafu mumpe na salamu. Yeye Allah hajajihusisha na salamu, yeye kajihusisha kwa mtume na sala tu, kwa sababu nilivyokuja hapa kukutana na Sheikh Jafari tumesalimiana, alivyokuja kukutana na mheshimiwa diwani tumesalimiana. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunaachana. Kwa hiyo sisi tumsalimie mtume, tuna tabia tokea asubuhi hukumsalia, basi tumpe sala na salamu. Lakini Mungu hampi salamu, ni kuonesha hamuachi maisha, yuko na Mtume Muhammad. Sala na salamu. Nikikoma hapo, mbegu hiyo ambayo nimeiotesha, nije upande wa pili wa kijamii kidogo tu, wakati umesogea kweli kweli sana. Wakati wa kijamii, ikiwa serikali Inataka amani. Wanawachuoni wanasema al-amnu wal afya, amani na afya. Ni kweli amani ipo juu kuliko afya, kwa sababu amani ikitoweka, ukiwa mgonjwa huwezi kwenda hospitalini, lakini kama amani ipo, mgonjwa atapona tu. Kwa hiyo afya, amani bado itakuwa juu. Lakini ili hiyo amani ipatikane, kwanza sharti la mwanzo, watu wote. Siku miongoni mwa siku, nyumbu alikuwa akipandwa zamani. Mtu mmoja akapanda nyumbu au farasi, akampa lifti Mtume Muhammad, sahaba anayepewa lifti hukaa nyuma. Baada ya kupanda Mtume, mnyama haendi. Mtume vipi? Mtume, ndo ilivyo, wacha mimi niwe dereva. Mtume kakaa mbele, mnyama kaenda. Mtume akamrufaisha kimaanawia, ndivyo ilivyo. Jambo lako lolote ukiniweka mimi nyuma halitoenda maisha. Kwanza kabisa, George Bernard Shaw, kafiri huyu, si Muislamu, si Muislamu, ameisoma historia ya Mtume Muhammad mpaka akasema kama kuna ghaya siha zingine, kuna sira zingine, kuna maandishi mengine kuhusiana na Mtume Muhammad, nipeni nisome. Kisha akasema neno asokuwa Muislamu huyu akifufuka sasa hivi, akija duniani, matatizo yote ya dunia nzima atayamaliza kwa dakika 5. George Bernard Shaw anasema, sijui vita Iraq, sijui maadili, sijui kitu gani, vyote vitaisha. Ameanza kumuappreciate Mtume mapema. Huyu si Muislamu. Sasa Mtume leo, maulidi ya Mtume na malezi watoto. Watoto ndo taifa la kesho. Muadhi bin Jabal anaelezwa na Mtume katika Nyasaa ya 10 wakati anakwenda Yemen, anaambiwa hakuna ucha Mungu kabla ya kufikiri, kabla ya kutenda. Wazungu wasema think before doing. Cha mwanzo kabisa, ili taifa liwe na afya, watu wengi tunaghafilika na malezi ya watoto, na Mtume amepigania sana hapa kwenye malezi kuliko kitu chengine chochote, kwa sababu hao ndo watatengeneza taifa la kesho. Wazungu wametuzidi wenzetu, wanafanya mambo ya miaka 200 mbele, hatizami atakufa, anajua maisha ya baadaye. Sisemi kwa vibaya, wazee wetu katika mji huu wa Dar es Salaam walivyoona tu maisha yao si mazuri, wameuza majumba kwa wageni wanaoingia katika nchi hii. Mwisho wao wanaishi vijijini. Vijana tunapanga leo Kariakoo kule unakuta Waswahili wachache, lakini sisi ndio wenye nchi yetu, wameuza. Lakini mzungu anawekeza kwa baadaye. Katika watoto kuna nini? Niongee mambo 6 tu juu ya watoto, maulidi ya Mtume Muhammad pamoja na watoto. Mabwana, Waislamu unasema, shekhe anajua, yatima si mtu kufiliwa na mama. Mtu akifiliwa na baba ndo anakuwa yatima, kwa sababu baba ndo mlezi wa mtoto, sawa sawa na mtoto. Na utaona nikitaja watoto wenyewe wataamka, kwa sababu ndo mambo yao. Mtoto anamwamini baba kwa 100% kuliko mama, japo muda wote yuko na mama. Mama yuko na mtoto wake, wanazunguka. Mara mtoto akajisikia kukojoa, utasikia we Juma simama pale kojoa, Ashura chutama pale kojoa. Lakini ikipita ndege hiyo utasikia ndege ya nani? Sio ya mama. Sio, ushanielewa vizuri? Gari ikipita utasikia gari ya nani? Hata mama anapika uji umemwagika, Mungu wangu, mtoto wa watu. Hata yeye mwenyewe anajua si mtoto wake. Bimaana wanasema Baba ana 80% ya malezi bora kwa mtoto, wakati mama ana 18% tu. Yule mtoto kule nyumbani hawezi kuwa baba wa sawasawa au binti wa sawasawa bila mchango wa baba. Leo tumemwona binti wa Sheikh Jafar ameshikamana na Qur'ani, amehifadhi Qur'ani, lakini nyuma yake kuna nani? Kuna baba ndo mlezi. Lakini yala alasaf, baba wengi wana ukatili uliopitiliza kwa watoto, malezi ya kimabavu na hawana time. Kila baba leo afanye mambo matano kwa ajili ya mtoto wake, mtoto wake atakuwa ni mzuri kabisa. Jambo la kwanza, baba, na hii ni saikolojia, itakiwa kila siku mtoto wako umbebe kutwa mara mbili, umweke kifuani, kwa sababu kifua cha baba kina vitamins nyingi kuliko kifua cha mama. Mtoto anaanza kunyonya kwa baba kabla ya mama. Kwani umri wa kumlea mtoto unaanza miaka mingapi? Unaanzia miaka 0 mpaka miaka 4. Ile miaka 0 ile anapozaliwa, kile ni kipindi cha utambulisho kwa mtoto. Sauti atakayoisikia, picha atakayoiona mtoto, ndo maisha atakayokuja kuishi baadaye. Ndo maana anatambulishwa adhana kipindi kile. Lakini baba we, kipindi hichi ndo unamkamata mama mbele ya mtoto, unasema hajui chochote. Haimaanishi hashiki chochote. Ndo maana kuna watoto wanakuwa na matatizo ya kisaikolojia kwa kuwaona baba na mama. Na ukitoka hiyo miaka 0 kuja miaka 4 kwa haraka, sasa miaka 4 mpaka miaka 13, maisha mtoto wako atakaopitia hapa ndo atakaokuja kuishi baadaye. Kwa hiyo baba, uwe na kitu kinaitwa check in, kumfuatilia mtoto ule undani wake. Shirikiana na ustadhi, akienda kule darasani angalia anasoma nini, muulize mtoto wako kuhusiana na marafiki. Mara nyingine watoto wanaumizwa, wanahuzunishwa, hawezi kujielezea. Ni wewe baba wa kumpa furaha mtoto wako. Kwa hiyo jambo la kwanza, mbebe kutwa mara mbili. Toa hii fursa hii, kwa sababu mtoto yoyote hata awe na miaka 100, kama hakuwahi kupata suhuba ya baba atakuwa na matatizo ya kisaikolojia baadaye, hata kama kawa mtu mzima. Kwa hiyo baba ni kitu muhimu sana katika kuijenga nchi na taifa kwa ujumla na Uislamu. Mtume alikuwa anapenda kubeba watoto. Kitu cha pili, hebu toa fursa ya mtoto wako kuonesha kipaji chake. Vipaji tunavyo vingi vimezikwa kati ya watoto. Alhasiri ni mambo mengi sana, lakini tuwatizame watoto, tuwapiganie watoto, watoto wa Kiislamu tuwapiganie hasa katika masala ya elimu, tena elimu zote. Mtume nubia biiqra, aliambiwa Mtume soma na hakuambiwa asome nini. Mtoto wa kike mpigie mahesabu ya elimu mara 10 zaidi kuliko mwanaume, na mtoto wa kiume mrithishe elimu. Urithi wa mtoto ni elimu. Ili taifa letu baadaye liwe na maendeleo makubwa, hakikisha mtoto wako tena hasomi kidogo, asome mpaka amalize. Akianza nasari afike mpaka chuo university, akianza kaida huku afike mpaka jamia, mpaka kulia. Hakuna kuishia darasa la 7. Inna ma'arakata al-yawma ma'arakatul ilm, vita vya kileo Waislamu vya kielimu. Na wallahi ukiwa na mtoto amesoma na we baba hujawahi kusoma, wallahi utahisi hasara imepatikana katika maisha yako. Siku moja kuna mwanachuoni mmoja, ni muhifadhi jina lake, zama hizo amealafu vitabu vingi vikubwa na leo tunavisoma. Kwa bahati mbaya baba yake alikuwa darueshi, hajasoma, lakini ni mwanachuoni mkubwa. Sasa watu wakawa wananong'ona, baba yake shekhe hamna kitu, hajasoma. Shekhe likamuuma, akataka kumpamba baba yake kuonekana baba amesoma. Unamuona shekhe alivyozungumza, baba yake ni imamu, baba yake ni msomi, raha iliyokuwaje hiyo? Wivu inatakiwa tumuonee. Na we baba vile vile wanasema aqbilil haq, kubali jambo la kweli hata kama amekuja nalo mtoto mchanga.
Kama una mtoto amesoma, mmempeleka shule kasoma, sogea na ubaba wako usome. Kule kusoma hakutoondosha ubaba wako, si busara eti elimu aliyokuwa nayo ikaanze kutumika nje, alafu sisi ndio tunafuatia baadaye. Hapana ndugu yangu Muislamu, na fursa haziwachwi. Mimi hapa nilipo kwa haraka haraka nimesoma mambo 10 katika dunia hii, mambo 10 katika dunia hii, na amenisaidia kwa kila kipindi kabisa, miongoni mwayo mpaka hizi tibbil ashabu hizi. Sasa basi, akaambia babake, wanasema eti we hujasoma, na mimi sipendi tabia hii. Sasa leo natoa darsa ya kisa cha Nabii Allah Yusuf. Sasa wakati naelezea simulizi, nitaingia katikati, kuna aya nitajisahaulisha kwa bahati mbaya. Nikiisahau ile aya kwa kuhifadhi, baba nikumbushe, wataona baba kumbe amehifadhi Qur'ani bwana, baba msomi bwana. Msione kwamba Qur'ani haina maana, ina maana kweli kweli Qur'ani. Ilala hapo, mmoja ananihadisia, kuna wazee walimpeleka sharobaro kwenda kuoa, halafu mtoto mwenyewe anayetaka kumuoa kama mtoto wa Sheikh Jafari amehifadhi Qur'an. Baba akaja akasema, hapa lazima mpewe mke, lakini mnajua juu ya msaafu hakukai kitabu chengine. Alokuja kuposa ana chochote katika Qur'an au kalbaiti al-kharb, wazee wamekula chochote, wakasema hamna shida, yuko sawa. Mshenga namba 1 akaambia, kwanza we mzee unaitwa nani? Akasema mimi naitwa muadhini, naitwa imamu, naitwa mqim sala, naitwa sheikh, naitwa mufti, naitwa qadhi Ibrahim. Yote majina yako. Ambia tunaomba utusomee suratu Ibrahim kwa moyo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Akasoma kweli, amehifadhi suratu Ibrahim. Mshenga namba 2 akaambia, njoo na we mzee ulomleta sharobaro, wewe unaitwa mzee nani? Kakataa jina lake. Asema mimi naitwa mzee wa msikiti tu. Mzee nani? Si mzee Yusuf. Tusomee suratu Yusuf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Akaisoma kwa kutetemeka. Sharobaro sasa muoaji akaambia, ya akhi, na wewe unaitwa nani? Ambia mimi bwana naitwa Yasini, lakini watu wengi hupenda sana kuniita kul huwallahu ahad wallahu samad. Akaambia huna lolote, hujahifadhi suratu Yasin. Shekhe akamwambia babake, utanikumbusha aya hiyo. Baba akasema aya yenyewe ni ipi? Niandae kabisa. Ambia tukifika pale tutasema sisi tuliondoka, watarakna Yusufa inda mata'ina, tukamwacha Yusuf na mizigo yetu. Faakalahu dhiibe, si akaliwa na dhiibu, mbwa mwitu. Sasa pale faakalahu dhiib, nitasahau kwa maksudi. Nikishasahau wewe utanikumbusha, sawa? Ambia twende. Mtu na babake taka kuficha ujinga. Kisa kikaanza kusimuliwa, kisa kirefu. Baba kasinzia, kaamka, kasinzia tena utu uzima, mpaka yule bwana anafika ile sehemu, watarakna Yusuf, akaongeza sauti ili amkumbushe, watarakna Yusufa inda mata'ina, tukamwacha Yusuf na mizigo yetu. Fa. Mzee naye anasachi ashasahau zamani, kwa sababu ni Mwarabu, akapachika mnyama mwingine, faakalahu namiru, akaliwa na chui yao watu wa mzee hamna kitu, mzee hamna kitu. Ikawa aibu kubwa ya hali ya juu kabisa. Kwa hiyo watoto hawa, hadhara ya Mtume malezi, lakini tuwarithishe elimu. Angalia shekhe alivyokuja, mzungumzaji wa mwisho, namfahamu vizuri mashallah, katika ala yuko vizuri, na wote wazungumzaji wamefanya vizuri, akizungumza unafurahi. Na jengine la kupongeza kuanzia diwani wetu, Kwanza Mwenyezi Mungu tunamuomba awasogeze mbele katika wadhifa, lakini pia wakumbuke maslahi ya dini yao zaidi ya hivi wanavyokumbuka. Lakini pia wadhifa waliopata iwe ni sababu ya kuingia peponi, iwe ni sababu ya kumpromo Mtume Muhammadi. Waislamu hatusahau kabisa asilia yetu. Na mwisho kabisa niseme la mwisho, najua kuna mabaki mabaki, watoto wale hawakupata hata zawadi, watoto wale hawakupata hata zawadi. Si sawa, lazima tuwatie moyo, na mimi wananisikia binafsi kuwatia moyo, kuwapa zawadi naweza. Sheikh Jaafar akiwa katika hadhara hii atawaletea zawadi zao, anajua atazichukua wapi Sheikh. Sisi tuna busatu letu kila Ijumaa, na hata na mashekhe waliokuwepo hapa wanakaribishwa katika busatu lile, walete fikra zao vile vile, na mambo mengi tushirikiane. Naam. Kwa hiyo kupitia jambo hili zawadi zao, lakini pia shughuli inakuaga na mambo mengi, mara nyingine mpaka tunadaiwa vitu kama hivi. Hivi vitu kama hivi ya retu tungeambiwa mapema, mimi na ndugu yangu Sheikh Omar tungeleta vyote hivi. Sisi tumeandaa maandalizi ya shughuli zote za Kiislamu. Mtu mmoja yuko serikalini alinipigia simu, ndugu yetu Muislamu, akasema, Sheikh Othman, mmetuwekea mataa, maspika, sahani, hata utake za kurisha Dar es Salaam nzima, bado viti vya viongozi. Tunamwambia diwani pia akiwa na mikutano yake, tunaamini ni mikutano ya kheri, hata meza za kukaa rais inshallah zitapatikana. Uislamu na maendeleo. Na mashekhe mliokuwepo hapa, ili jambo hili Sheikh Jafari angetuambia kwa njia moja ama nyingine, tungecheza nalo vile vile. Najua Sheikh Omar ni mtaalamu, alipokuja cha mwanzo alikuwa akisikilizia spika nzuri kweli kweli, mashaallah. Kwa hiyo pia vitu kama hivi haipendezi wala hatubaguani, lakini vitu kama hivi vikachukuliwa kwa soko sisi, ikiwa ni katika sisi makali yake yanapungua, tunafanya mambo mengine. Kwa hiyo ule mfuko ule tuuenzini, lakini akija Sheikh Jafari tutaujadili ule mfuko vile vile na mengine, na kama kuna madeni mengine mengine basi, lakini lile la mwanzo tumshikeni Mtume, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuingize peponi na tukaingie pamoja na Mtume Muhammad, na hata akituua usiku wa leo basi twende peponi pamoja na Mtume. Nani na nani yupo tayari leo kama tutakufa twende na Mtume peponi? Nani yuko tayari kufa? Kufa? Amna nidanganya Waislamu, mimi bado sipo tayari kumaliza. Mtu mmoja alipita msikitini, alipoingia pale akataja habari za pepo, watu wakapata hamu, akasema man yurid minkum dukhul aljanna, nani ataka afya aende peponi? Watu wote wakanyosha mikono. Ha, shekhe, hata sasa hivi tufe tu. Alivyosema hivyo, akaingia mtu mrefu msikitini na makoleo, alafu akawa anasema kullu nafsin dhaiqatul mauti wa innama. Wakauliza, eshi anta, we nani? Asema kwanza funga milango, tutatambuana baadaye. Milango ikafungwa. Akasema ana malakul mauti, mimi ndo mzee Israeli, nilikuwa na safari zangu, nikasikia kuna watu hapa Ubungo wataka kufa, nikaona niwarahisishie. Kwa hiyo nani na nani ataka kufa hapa msikitini? Wale wazee waliochoka choka wanatumbulia macho vijana, mjibuni sasa, mjibuni sasa. Akasema lazima mfe. Wakauliza watu, tunakufaje? Mmoja mmoja au jumla? Asema mmoja mmoja. Asema hiyo kazi sasa. Haya, tunakufaje? Akaingiza mkononi mwake akatoa kipamba fulani kidogo hivi, akasema hichi kipamba na kipuliza juu, nikikipuliza kitaenda taratibu, yule ambaye kitatua kwenye kichwa chake naanza naye. Watu walikimbizana msikitini, hatari. Kikija hapa hicho kipamba, si utakuta mtu hapa. Alipopuliza Kila mmoja Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Yule ambaye kimempita subhanallah malikil quddus. Basi mzee mmoja kakaa kule nyuma kule, kaona kinamuelekea, acha atetemeke, kila akitizama, wallahi hichi kinakuja hapa, akiendi popote. Kaona kinakuja na ndo mzee kuliko wote. Akasema uzee mwisho chalinze bwana. Akatetemeka kila mbona hakipiti? Kilivyokuja usawa wake akasema hata kama niwe mzee ndo nianze kufa, nimekosa nini? Kageuka kapuli. Sikampulizia muadhini, wewe bwana we. Sheikh, mbona wewe mkorofi? Basi msikitini palikuwa hapatoshi pale. Kila mmoja kaeka hewa namna kama mpaka kikaenda kwa imamu. Akasema bora yeye ndo aloanza mambo ya kufa kule. Imamu akasema na ushelo kwa nao sasa nikikimbia udhaifu wa imani. Kavumilia imamu, kivyo kuja usawa kichwa, kwanza kakwepa. Kikaja.